You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni rahisi sana kumpata msanii wa kike awe ni singer ama rapper, mwigizaji wa kike, mchezaji wa soka, basketball na michezo mingine wa kike, lakini upande wa uzalishaji wa maudhui, yani kukaa behind kwenye kutengeneza, iwe ni production, beats ama muziki kiujumla, au video, yani kuwa director ama cinematographer, upande wa dada huwa ni nadra sana, ni watu tunaotafuta sana. Unayemwona hapo akifanya hiyo shughuli, huyu ni mrembo kutokea nchini Nigeria, anaitwa Director Pink, ambaye jina lake halisi anaitwa Praise Onyeagwalam. Huyu ni cinematographer, ni filmmaker, lakini pia ni video director ambaye kwa sasa anazingatiwa zaidi upande huu wa kutayarisha ama kuongoza nyimbo za wasanii wa nchini Nigeria and hata nje ya Nigeria. Tayari majina makubwa wamekwisha kuipata huduma yake, na kitu cha kufurahisha zaidi, ana miaka 3 kwenye hii industry tangu ajiingize rasmi mwaka 2020. Licha kuwa mpaka sasa haijawekwa wazi ana umri wa miaka mingapi, lakini kwa kumtazama unaona kabisa hafikishi ama havuki miaka 30. Talanta yoyote ya muziki, michezo na kadhalika, kipaji chochote anamaanisha, huwa ni umri mdogo sana ambao mtu anatambua ni nini ambacho anataka kukifanya, kukiwekea nguvu. And Director Pink pia yupo hapa. Kwenye moja mahojiano ambayo aliwahi kuhojiwa alisema hivi, yeye kujihusisha kwenye masuala haya ya uzalishaji sio kwamba alikuwa ameplan ya kwamba anahitaji kufanya mambo haya, hapana, lakini tu ilitokea kutokana na mazingira ambavyo yalimruhusu, na hiki ni kitu ambacho kilianza kanisani. Yani alikuwa anapaswa kushoot baadhi ya maudhui ambayo yalikuwa yakiendeshwa kwenye kanisa ambalo yalikuwa yanahusu, na alikuwa ni msichana pekee ambaye alipewa hiyo nafasi, na kadri ambavyo alivyozidi kuendelea kufanya kazi hiyo, yani kwenye kanisa ambalo alihusu huko nchini Nigeria, akaanza kuvutiwa na kazi hiyo, na mwisho wa siku akajikuta akijiendeleza na kufanya makubwa zaidi. Cha kushangaza zaidi imekwisha kuzoeleka, ukiona mtu anahusu upande wa cinematography ama video graphics na kadhalika, basi anaenda chuo kupata kozi ya masuala husika, kujiendeleza zaidi, lakini kwake ilikuwa ni tofauti. Anasema kwamba hapana, mpaka hapa ambapo amefika hajawahi kugusa shule kusomea masuala haya, na kuwa yeye kwa asilimia kubwa mambo yote alijifunza kwa njia ya mtandao wa kijamii, yani kupitia kila kitu, lakini pia kuyafanyia kazi yale ambayo alikuwa akijifunza kwa njia ya mitandao, na kila siku alikuwa anahitaji kuja na vitu ambavyo ni vipya, so alijihisi kwa namna hiyo atakuwa bora zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa, lakini hajawahi kabisa kugusa shule kusomea masuala hayo. Na kikubwa zaidi ni kuwa alisoma kwenye moja ya chuo cha huko nchini Nigeria masuala ya uchumi kama sehemu ya taaluma, lakini sio hiki ambacho kwa sasa kinamuingizia fedha. Hapana, hiki ni kipaji ambacho kilitokea kwenye mazingira yake. Ni kwa nini namzungumzia Director Pink? Ukitazama Single Again Single msanii Harmonize remix ambayo amemshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria Ruger, ambaye ilimbidi Harmonize afunge safari kwenda Nigeria kwa ajili ya kushoot music video hii. Director ambaye amehusu ni huyu mrembo Director Pink kupitia kampuni yake itwayo Pink Line Film, na video ni nzuri sana ukitazama quality, the way ambavyo imetayarishwa, storytelling, na ni miongoni mwa kazi chache za msanii Harmonize ambazo zina video zenye hadhi ya kimataifa, na hii imeendana na ukubwa wa majina ya wasanii wawili, budget na uwezo wa director mwenyewe. Kama nilivyokuambia, huwa ni nadra sana kuona waongozaji wa kike kwenye hii industry, so huu ni mrembo anahusu hapa, maybe ni mkubwa kwa hapa Afrika kwa sasa, lakini kwa nchini Marekani kuna mrembo anaitwa Sam Leka. Huyu kila album ya DJ Khaled ikitoka, basi upande wa production atahusu, upande wa music video atahusu kwenye baadhi ya kazi, na hata kama asipoongoza anakuwa upande wa post production. Amekwisha kufanya kazi na watu kama Future, Travis Scott, A$AP Rocky na kadhalika, na huyu pia yupo kwenye rank kwa hapa Afrika. Director Pink, mrembo huyo kutokea nchini Nigeria, aliweka wazi ya kuwa kwa kazi hiyo maybe ingekuwa ni ngumu sana kwa familia kuweza kumsupport, kumruhusu maybe kuifanya kutokana na kuwa yeye ni mtoto wa kike, lakini ilikuwa ni rahisi zaidi kutokana na kuwa tayari hawakumshangaa kutokana na kuwa Hii ni kazi ambayo tayari alikuwa amekwisha kuianza tangu alipokuwa kanisani, so alipoamua kuweka nguvu na wao kuona kuwa ina impact kwenye maisha yake, wakaamua kumbariki kabisa, and that's why imekuwa ni rahisi kama hivi. Director Pink aliwahi kuweka wazi kuwa makubwa ambayo kwa sasa amekuwa akijitahidi kwa nafasi yake, kila msanii ambaye anampa nafasi kufanya naye kazi, lakini pia hata baadhi ya filamu ambazo amekwisha kuzitoa ni kwa bado anajiona yuko mdogo sana, yani bado ana chance ya kufanya kazi kwa ukubwa, and that's why amezidi kufanya makubwa katika kipindi cha muda mchache huu. Kwa kuthibitishia kuwa habahatishi kwenye kazi hii, Director Pink amekwisha kudirect kazi za kimuziki ambazo zimekuwa na mileage kubwa sana, ikiwemo single ya Chike na Simi inaitwa Running to You ambayo ilikuwa video ya mwaka 2021 iliongoza kwa kutazamwa zaidi katika nusu muhula wa mwaka mzima. Kazi zingine ambazo amekwisha kuhusu kama director ama mwongozaji ni single Confidence ya Mess Chino, Chike na Oxlade Spell, DJ Neptune na Ruger, single inaitwa Bienvenue, No More Condition Rex na Ziorinski. Majina mengine makubwa ni Wizkid, Skiibii, Naira Marley pamoja na Rex kupitia single ya Abracadabra. Niniola amekwisha kufanya naye kazi kwenye single itwayo All Eyes on Me. Masterkraft amekwisha kufanya naye kazi kwenye single inaitwa Hosanna, na majina mengine ya wasanii kutokea nchini Nigeria akiwemo Oxlade, lakini kutokea hapa Afrika Mashariki Harmonize kupitia single Again ameweza kuhusu naye kwenye kazi hiyo. So imeingia kwenye videograph za director huyu kutokea nchini Nigeria, Director Pink. Kama umetazama video ya msanii Harmonize, basi ufahamu tu director ambaye ameweza kuhusu hapo ni mrembo huyu kutokea nchini Nigeria. Ukiachana na wingi wa kazi ambazo amekwisha kuzifanya, amekwisha pia kushiriki kwenye awards kwa kuwa nominated, ikiwemo tuzo za The Headies, Afrima na Galaxy Music Awards kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka huu wa 2023. So unaweza kuona kabisa tayari amekwisha kuzingatiwa katika engo hii ya muziki. Vipi, unatamani kwa hapa Afrika Mashariki pia huduma kama hizi, yani watoto wa kike kuhusu behind kwenye masuala ya kiburudani in terms of production kwenye audio pamoja na video? Shusha comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.